Uvumilivu umenishinda, baby, I love you. Sikukwambia na mimi ulijua. SMS, phone calls mpaka night. Ooh, my baby boy. Asanteni, nawapenda.
Makofi jamani, asante. Asante, asante. Tukae jamani, tukae. Leo tumesema wanasalimia kidogo tu. Mkitaka wasalimie sana 2025 mchagueni tena Salimu. Atakuja kuimba sasa. Leo kasalimia. 25 ukimchagua 26 anakuja kuimba. Kidogo kidogo tutaelewana tu. Kwa haraka haraka basi kama tulivyosema ni salamu tu za haraka haraka. Kwa hivi sasa nimesema wale waliopita, si ndio? Alafu tuanze wapya tulioona leo, au sio? Kwa hivi sasa twendeni pale kabla hujafika kwenye mapenzi. Hapa kwenye nchi ya katikati hapa. Ni wapi? Hamjui Haji. Yule anasema hela sio nini? Mnamjua? Hela sio? Wazee nisikilizeni, acheni makauli. Kauli gani hizo? DJ, kauli gani hizo wazee? Sasa mnashindwa hata kugeuza. Hela sio? Mheshimiwa mbunge. DJ, niletee mheshimiwa mbunge naye tusalimie na naibu wetu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Huyu jamani sio dakika moja, huyu tupeni hata tatu. Mwana hip hop huyu jamani. DJ, niamshie. Wewe mzee sikiza. Wewe bana wewe.
DJ alielewa assignment safi sana.
Mheshimiwa. Oh, script kaisoma vibaya.
Hivyo hivyo. Bana, mambo vipi? Karibuni sana Dodoma.
Leo aongei mzee, utamchanganya.
Naongea tu. Habari za nyumbani? Mimi bana, hii inakuwa kama mara ya ngapi? Kuongea na wapiga kura ndugu zake Bwana Salim. Na maneno yangu siku zote yanakuwa yale yale. Sisi tunaomba mtulindie huyu bwana. Sana. Kwa sababu huyu ni wale wabunge ambao sisi wengine tusingekuwa wabunge tungetamani wabunge wetu wawe wa aina hii. Tuna rafiki yetu mmoja hivi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi anamjua. Ana wajumbe kama 7 hivi jimboni kwake, lakini hawajawahi kuja. Lakini hebu fikiria, huyu bwana anaona hapana, twendeni mkaone kule fanya kazi ya kuwakilisha namna ambavyo mko, au sio jamani? Ili alikuwemo miongoni mwa yale mliyokubaliana wakati wa kampeni kwamba atawafanyia, uongo kweli? Lakini amelifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mtu anayejitoa, anafanya yale mliyokubaliana naye, lakini anaongeza, anapitiliza kidogo. Hao ndo wale watu ambao wakisifiwa kwamba anajua kuchora nyumba anaitia na matairi, ndo huyu, au sio? Kwa hivyo mimi niwaombe, mna mbunge, mna mbunge, mna mbunge kweli. Mlindeni wabunge kama hawa, hawapatikani kila siku. Msije mkafika mahali mkalia na kusaga meno. Huyu hata akisema hataki kugombea ubunge, mnatakiwa mnapiga kambi pale kwenye shughuli zake pale, mnahamia pale pale kama Wakenya walivyofanya hivi juzi. Mnahamia pale pale mpaka achukue fomu tena, na fomu mnamletea, mnamjazia, mnahakikisha anagombea. Sawa sawa jamani. Anawapigania sana, anawapenda sana, anafanya mambo yenu, shughuli zenu mlizomtuma, lakini anafanya mambo mengi zaidi kuonyesha kwamba anawapenda kweli. Kwa hivyo huo ndo ujumbe wangu, na hata mkinisimamisha mbele yenu mara 20, mara 30, nitaendelea kusema hivi hivi kwa sababu nasema kweli na najua kwamba natakiwa kuwakumbusha kila wakati, au sio jamani? Kwa hiyo kila laheri, naamini kwamba mmeenjoy Dodoma na mmekula bata wa kutosha sana. Mkiwa mnakwenda nyumbani mtusalimie sana, au sio? Tukipata muda na mimi nitakuja tena kuwasalimia kule kama tulivyofanya kipindi fulani mwaka jana pale. Sawa jamani? Kila laheri.
Bwana, unasikia bila kuimba usitoke, bila kuimba. Mheshimiwa usitoke. Twende, twende mheshimiwa, twende mheshimiwa. Twende mheshimiwa. Twende mheshimiwa. Asante DJ, asante DJ. DJ sikizeni, mimi mwenyewe natokea Tanga. Huyu jamaa mjanja ataondoka sasa hivi hapa. Mimi siiti mwingine mpaka aimbe. Twende DJ.
Sawa, no problem. Kwa hiyo niimbe nini?
Wote tu. Wote tu.
Masikio kwamba kila mtu anazo zilivyo mwanangu, usilete mchezo. Kuwaza hela hakuna kwenda likizo, hasa mwenzangu na mimi ambao tuko nazo. Eti hazileti furaha ukiwasikiza shauri yako, sio swala la mjadala, hii ndio iwe ramani yako. Tunatolea sadaka, sadaka tunazopata, lana zinatuepuka, dua mbaya zinaturuka. Hata ufahamu kwa nini wananiita baba rotisa kama Zapaka ama Brothers Keeper. The White Collar Don kama Paul Castellano, wanatangulia kufunga la spotezi mapambano. Usiende mbali, kumbuka kuna kurudi maya yote taabu moja man karibu na bugi. Moyo wa champion, sio ni competition. Michoni ya maisha hufaulu kwa kwenda tuition. Eke ya ulimwengu nekutia sifa za ugongo kweli ningepata wapi hela? Asanteni kwa kuning'ang'ania. Bwana peace, tunawapenda sana kama tunavyompenda mbunge wenu jamani.
Asante.
Amani kwenu.
Asante, asante, asante sana. Asante. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ulikataa kuimba hizo hela unipe mimi. Naibu waziri hizo hela za nini? Mheshimiwa, asante mzee. Mheshimiwa, mzigo nipe mimi babu. Naibu waziri wewe. Jamani mimi ndio nimelazimisha aimbe. Fungu la 10 basi, fungu la 10 basi. Sasa mheshimiwa, fungu la 10 babu, fungu la 10 babu. Fungu la 10 babu. Meneja, mimi ndo nimemlazimisha msanii aimbe. Mzigo huu fungu la 10. Bwana mzigo huu hapa, makofi jamani. MPI. Ase, kumbe hii kazi inalipa hivi. Asante sana mheshimiwa mbunge, basi tunashukuru sana mheshimiwa naibu waziri kwa maoni yako mazuri kabisa. Mimi niliwaambia zile hela hazitaki kaziweka kwenye sahani, atazisahau jamaa. Mheshimiwa. Subiri niite mwingine afu nitaenda kuongea naye. Mheshimiwa Sanga kidogo tu.